Mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba muungano wa vijana kaunti ya Mombasa umeandaa kikao cha kujadili baadhi ya changamoto zinazowakabili vijana katika kaunti hiyo. Kikao hicho kinalenga kutoa mwelekeo kuhusu ajira kwa vijana pamoja na baadhi ya vijana kujihusisha na visa vya uhalifu. Moja kwa moja kwa hivi sasa tunaungana naye Francis Mtalaki ambaye yuko katika kikao cha vijana hao atujuze mengi zaidi. Francis.
Asante sana Lolo, ni kwamba katika kikao cha leo ambacho kimeendelewa na baadhi ya vijana ni kwamba ni kuweza kutafuta mwelekeo, manake katika kaunti ya Mombasa wanasema kwamba matatizo mengi au changamoto nyingi zinazidi kuwasibu, na wanasema kwamba mara hii wanahitaji watu ambao labda viongozi ambao watakwenda kushughulikia masuala ya moja moja ya mambo hayo ni kuhusiana na ajira pamoja na ni vipi vijana ambao wamekuwa wakihusika na uhalifu katika maeneo bunge sita katika kaunti ya Mombasa yatakwenda kutatuliwa, maanake vijana ndio wanaohusika sana.
Sio Masud. Wataka.
Niweze kumhusisha mmoja wa vijana, songa hapa karibu, alafu tuambie labda ni changamoto zipi ambazo kama vijana mnaona zinawakera na mnahitaji kushughulikiwa na viongozi au wale viongozi watakaochaguliwa.
Swala kuu ambao tunaona sisi kama vijana linatukera ni ajira, ambayo tunaona Mombasa County iko na kiwango kikuu cha vijana ambao hawana ajira, na tukiangazia kuwa kuna special economic zone, na tungependa sana viongozi watakaokuja watilie mkazo ili vijana wetu wa Mombasa ihakikishe 30% ama hata zaidi waweze kupata kazi kupitia hizi special economic zone ambazo zitakuwa zimewekwa ili ipate kusaidia kijana upande wa uchumi.
Wakati mwingi labda changamoto kuu imekuwa ni labda ni ule umoja wa viongozi. Ni nini mnataraji kupata kutoka kwa uongozi unaokuja?
Tunataraji umoja kwa sababu bila umoja viongozi hawawezi kutufanyia lolote, itakuwa wanajipigania wenyewe kwa wenyewe. Lakini sisi kama vijana tumeonyesha sisi tumekuja pamoja ili tuwaambie kuwa tunahitaji viwanda wa uchumi viweze kuwekwa vizuri, tunahitaji mambo ya insecurity yashughulikiwe, tunahitaji pia bandari, mambo ya bandari pia yashughulikiwe. Kwa hivyo bila mmoja wao hivi vitu vyetu vyote haviwezi kushughulikiwa kwa kina.
Vijana wengi katika kaunti ya Mombasa wana talanta lakini zimeishia tu katika eneo hili la Mombasa. Kuna msukumo wote kama vijana mnafanya nyinyi wenyewe ndio muweze kupigwa jeki na viongozi?
Kabisa. Sisi vijana kuna forum nyingi ama tunaita consultative voice ambayo tumeweza kukusanya sauti za vijana wote na tukaweza kutoa mapendekezo yetu ambayo mapendekezo yako ndani kwenye ile Kenya Youth Manifesto, na mapendekezo yako katika manifesto ambazo zasema kuwa tunahitaji pia creative industry ishughulikiwe kwa kina, kwa sababu hizi policies ambazo zitakazotengenezwa aidha na maseneta na magavana iweze kushughulikia kwa yani ishughulikie kwa in details ama ishughulikie on point ya kuhusu mambo ya creative arts. Maana creative arts kuna mambo mingi ambayo inaweza kutiliwa mkazo upande wa sports na pia hata kutiliwa investment kama vile kuwekwa pesa kando za kushughulikia specifically the creative arts industry ya Mombasa County.
Asante sana. Songa hapa karibu kijana mwingine, alafu tuambie wewe kuu zaidi linalokukera ni nini?
Kinachotukera vijana kwa muda mrefu tumekuwa hatukui included katika uongozi. So ni mapendekezo yetu kama vijana, wale viongozi ambao wataingia katika uongozi 2022 na kuendelea, watu hesabu. Maana katika kaunti ya Mombasa vijana wamesoma, vijana wana uwezo mzuri wa kujiongoza, wakuwe included, yani inclusivity ionekane kwa vijana wa Mombasa, ili pia ndio tutaweza kujiangalia wenyewe kwa mambo haya ya uhalifu. Vijana tumetajwa kwa vitu vingi vibaya vibaya, lakini ukweli ni kwamba pia tukipewa nafasi ya kujiwakilisha katika uongozi tutaweza. So ni mapendekezo yetu wale viongozi watakaochukua hatamu katika ofisi zao waweke zile section ambazo vijana wanaweza kupata viongozi watakaowaongoza kutoka kwa vijana wenzao.
Kuna huu mradi ambao pia mwenzako ameweza kusema na wa Special Economic Zone. Wewe una matarajio yako ni yapi na unahisi kijana Mombasa atanufaika kivipi endapo utatekelezwa?
Atanufaika kwa sababu kile kitakuwa vijana wengi sahii wanaingia katika mihadarati na vitu vingi kwa sababu hawana jambo la kufanya. So hiyo itakuwa njia moja kumpatia kijana ajira na pia kumkeep busy. Yeah.
Asante sana. Naam, kuna baadhi ya viongozi pia wameweza kufika. Songa hapa karibu tueleze. Umeweza kusikia vijana wanavyotaka, wanataka kazi. Kama mmoja wa wale viongozi, labda ni vipi utaweza kutatua swala hili?
Yeah, kwanza mimi nataka kuhakikisha kwamba vijana wanahusishwa katika maamuzi ama maendeleo kikamilifu, na kama mgombea wa kiti cha useneta Nataka kuwapatia vijana platform ama baraza, majukwaa ambalo wanaweza kutumia kujieleza wenyewe mahitaji yao na pia kushughulika katika kupanga sera na sheria zile ambazo zinawagusa wao kikamilifu. So leo tumekuja kuzindua huu mfumo ambao utawapatia wao nafasi ya kuwa kipaumbele katika mazungumzo ya uendeshaji wa mji wa Mombasa. Na nimesikia wakizungumza kuhusu swala la ajira. Ni kweli uchumi wa Mombasa umeathirika kwa kiasi kikubwa, na naamini tukipata viongozi ambao wanaelewa masuala, haswa masuala ya uchumi, tunaweza kujaribu kutatua shida hizi kiukamilifu. Na kumegusiwa kuhusu swala la Special Economic Zone. Sisi tukiingia inshallah tarehe 9 mwezi wa 8 tutataka kuipa hicho kipaumbele, yani ile Special Economic Zone iweze kuanza kufanya kuharakishwa ama ianze kuhudumu. Na isitoshe vijana wanahitaji kupatiwa skills ama taaluma ambazo zitapatia mafunzo ya kiufundi ambao wanaweza kutumia katika zile ajira mpya ama uchumi mbadala ambao tunajaribu kutengeneza ndani ya mji wa Mombasa.